Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali na kusi subscribe, share, like na comment. Na kama ndio mara yako ya pili, ya tatu au ya nne, niseme asante sana kwa kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kituo chako bora cha matangazo, uchambuzi wa mambo mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi na hata ya kijamii. Huu ni mwendelezo wa taarifa ya kifo cha dada yetu pamoja na familia yake Olga Mapendo kilichotokea tariki 25 usiku wa kuamkia tariki 25 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2024. Taarifa za maziko tayari zimeshatolewa, lakini bado graphic haijatolewa, ila kama TV tumepata fursa ya kufahamu hiyo taarifa mapema. Ni kwamba dada yetu na familia yake watakwenda kuzikwa mnamo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, itakuwa ni Jumamosi, ambapo ataenda kuzikwa Amarillo. Ikumbuke kuwa Amarillo ndio sehemu aliyofanyia ajali na hapo hapo Amarillo ndio walikuwa wanaishi. Lakini familia ya Olga Mapendo ilikuwa inaishi Abilene. Na hapo Abilene, Texas ndio familia ya mama yake mzazi wa Mapendo ipo, na ndio ambapo kuna msiba. Sasa watu wote ambao watatoka state tofauti tofauti, ningependa kuchukua fursa hii ya kuwajulisha ya kuwa msiba utakuwa Abilene, Texas, lakini mazishi yatafanyika Amarillo pale Texas. Niendelee kutoa pole sana kwa familia, niendelee kutoa pole kwa wana diaspora D1 na pole kwa watu wote ambao wameshikwa na msiba huo. Chanzo cha ajali bado hakijawekwa wazi, lakini taarifa za awali zilisema ya kuwa ilikuwa ni usiku wa hiyo tarehe 25, yani siku ya kuamkia tarehe 25 usiku ya saa 6. Ni kama kulikuwa na ukungu. Ukungu, watu wanaelewa ukungu ni hali ya mioshi mioshi ambayo husababisha usione mbele. Sasa kwa hali ya huo ukungu ni kwamba ndugu yetu mme wa Mapendo Olga akawa kama tairi ya mbele ikakuwa inachukua laini nyingine. Najua watu watakuwa wanaelewa ambao wanaendesha gari usiku, unakuwa kama unachukua laini ambayo sio ya kwako kwa sababu ya ukungu. Kumbe mbele yao ndio kuko kunatokea hiyo box truck kwa maana ya lori. Na ikumbukwe kuwa kwenye hiyo gari ya USCV huku nyuma kulikuwa na ile truck ya U-Haul, kile kidude ambacho huwa wanawekea mizigo nyuma. So unajua ukishaingia mline ambayo sio yako, alafu tena huko na wengine mzigo nyuma, itapishana tu, itapishana kwenye barabara. Ndo wakajikuta wanagongwa upande wa kushoto, upande wa kushoto kwa maana ya kule kwenye dereva alikuwa. Hivyo ikapelekea vifo vya watu 6 pale pale. Lakini uchunguzi bado unaendelea. Hii taarifa ni ya awali ambayo haijakuwa na uthibitisho rasmi. Familia imeambiwa ya kuwa uchunguzi bado unaendelea na watapewa taarifa endapo uchunguzi utakamilika. Mapendo ameiaga dunia akiwa na miaka 28, na mtoto wa miaka 6 ambaye alikuwa ni mtoto tuseme wa pili wa Mapendo, naye pia amefariki na miaka 6. Mwingine mtoto alikuwa wa miaka 5 na mwingine alikuwa wa miaka 4 na mwingine wa miaka 2. Lakini kwa taarifa nilizonazo ni kuwa Mapendo kikweli alikuwa tayari yuko na mtoto mwingine nje ya ndoa yake ya sasa hivi. Wengi tunafahamu aliwahi kuzaa na Jomba leo pale Ede. Hivyo kwa neema ya Mungu yule mtoto alikuwa anaishi kwa bibi yake. Hivyo tuseme dada Olga ameacha mtoto wake umoja hapa duniani, anaishi kule kwa familia yake. Mtoto ambaye alimpataga na Jomba leo pale Ede. Ya, hizo ndo taarifa ambazo tumezipata jioni ya leo kupitia vyanzo vyetu vya habari huko Texas.
Ni kwamba mazishi yatafanyika tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 kule Amarillo. Hivyo kwa watu wote ambao watapata neema na nafasi ya kwenda, tutashukuru sana uwepo wenu pale, kwa sababu binafsi nitakuwepo pale kama mwanamemba wa Denton Diaspora, kwa sababu dada alikuwa anaishi Denton. Hivyo tuko na organization yetu ya wana Denton Diaspora, nikiwa kama miongoni mwa wanamemba pale. Na ikiwa wewe ni mwana Denton, uliwahi kuishi Denton, ulikuwaga una ukaamaga ingine village, lakini Denton labda ilikuwa ni sehemu yako ya matembezi, yani tuseme Denton, wewe ni mwanafamilia wa Denton, tafadhali ningeomba utanifollow kupitia mitandao yako ya kijamii ili tupeane taarifa za ziada, kwa sababu tuna grupe letu na tunafanya utaratibu wa kusaidia kama wana Denton Diaspora. Hivyo kama wewe ni mwanamemba au uliwahi kuishi kwenye kijiji chetu cha Denton, tafadhali naomba unifate inbox kupitia mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Facebook, ikiwemo na Instagram. Unaweza ukanifollow pale tukapeana taarifa na nikakuingiza kwenye grupe letu la WhatsApp la Denton Diaspora All Stars. Yeah. Niseme asante sana kwa yoyote ambaye anaendelea kuifuatilia Amisi Hassani TV, na pia niseme pole sana kwa familia iliyoguswa na msiba huu. Pole kwa marafiki, pole kwa ndugu na majirani na watu wote ambao wameguswa na msiba huu. Amisi Hassani TV na uongozi wake tunaendelea kutoa pole sana kwa msiba huu. Yaliyopangwa na Mungu binadamu hawezi kupangua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da Mapendo na familia yako, tutaonana baadaye. Subscribe, share, like na kucomment ili uweze kupata taarifa nyingi za Idi. Amina.